Kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri, na wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri.
Vipi? Mbona sisi tunakaribia kukimu, wewe unatoka. Vipi mzee wangu?
Imamu, ina maana wewe hujui leo tuna jambo letu. Mimi ndio maana nimeona bora ni swali kabisa hapa kwa sababu mpira unaanza saa 10 kamili. Unaona ni swali kabisa, nikishatoka hapo mimi zangu mpira sina dhima tena katika ibada.
Sasa mzee Uthmani, nikufahamishe jambo moja.
Naam.
Sawa? Cha kwanza, unaiwaishaje swala wakati muda ndio huu unakaribia, tunatakiwa tukimu tuswali kwa jamaa. Kwa hiyo kwanza utakosa fadhila za jamaa, pili kwa nini uwaishe wakati wa swala?
Lakini tumeambiwa tuswali. Mimi ndo nishaswali shekhe. Imamu, pale mimi ndo nishamaliza biashara yangu, nimemaliza na kwenda zangu mpirani kwa sababu mpira saa 10 kamili.
Mzee Uthmani, naomba unisikilize kitu kimoja, sawa? Cha kwanza katika swala yako naamini tu moja kwa moja ukuswali kwa khushu'i. Lazima ulikuwa unaswali kwa haraka kuweza kuwaisha muda ufike ukaangalie mpira. Kwa maana yake hapo umeweka cha kwanza kwamba mpira ni bora kuliko swala. Kwa kwenye mpira utakuwa na utulivu kwa sababu ni mapenzi unayo. Ila swala kwa sababu kuwa na utulivu kaamua bora uswali kwa haraka haraka uende zako wakati na ikama inakaribia. Kwa nini unafanya hivyo mzee Usman?
Imamu, sasa ninachokuomba kitu kimoja. Niache mimi kwanza niende mpirani. Halafu nikirudi utakuja kuniwahi. Sisi unanielewa vizuri.
Nisikilize basi kwanza, sawa? Swala ina taratibu zake, ina shuruti, ina nguzo. Simeleka vizuri. Kwa ninachokuomba turudi kwanza. Swali kiutaratibu. Huwezi jua muda gani unaondoka, saa ipi utachukuliwa na Allah. Basi rejea kwanza tuswali kwa pamoja, alafu kisha nenda katika jambo lako.
Tukitambua mpira saa 10 kamili unaanza. Na sasa hivi bado dakika chache tu.
Naelewa mzee Uthman, naomba unisikilize. Jambo la ibada lihitaji ubishi. Hujui muda wako wa kufa wewe. Hebu rudi kwanza ukaiswali swala ipasavyo kabisa na upate ubora wa jamaa. Hivi nikuulize swali moja.
Naam.
Mfano mtu anakupa shilingi 20,000 ufike saa 4 kamili. Alafu mwingine anakupa shilingi 50,000 ufike kabla ya saa 4. Kipi utachagua hapo?
Katika hilo sasa huo mtihani, maana yake fedha nacho kitu kingine.
Fedha kitu kingine na thawabu ni kitu kingine, ni muhimu sana. Twende tukaswali mzee wangu.
Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mwenye kuswali peke yake kwa darja 27.
Swala imetulazimu, swala swala sote Islam.